Lakini wakati Simba anazuiliwa kuingia uwanjani kutumia haki yake ya msingi ya kikanuni, tunaona taarifa imetoka mapema, mchezo umesogezwa ama umeahirishwa, utapangiwa siku nyingine tajwa. Sasa ndio.
Kabla hujatoka huko, tukae jana wakati meneja wa uwanja anasema sina taarifa za mechi, taarifa atakao kupewa na nani?
Na hapo kwenye barua ya TFF tumeona kwamba wenyewe wanasema katika uchunguzi wao kwamba wamechunguza, wameona kwamba Simba hakuwa kama na mawasiliano yoyote na meneja, ila wanachokiri ni kweli kuna sura za watu walionekana kuzuia msafara wa Simba.
Sasa hapo hapo mwenye haki ya kumwambia mimi nakuja kwenye mazoezi ni nani?
Si bodi ya ligi nani?
Hapana, kuna match commissioner pale, kanuni zipo.
Mechi kamishna yeye ambaye ana
Kanuni inamtaka Simba, Simba kaisi kwenye kanuni kwamba mimi swala la kupeleka taarifa kwamba nenda kutumia huo uwanja, si ndio?
ndio ndio
Inabidi nimpe match commissioner.
mechi kamishna ndio
Na match commissioner anapaswa kujua kwamba kikanuni Simba anapaswa kutrain siku moja kabla ya mchezo kwenye muda wa sahihi wa mechi, si ndio?
kikanuni ndio ndio
Kama match commissioner kuwasiliana na Simba ni makosa ya nani?
Kama
Match commissioner hakuwasiliana na Simba ni kosa la nani?
Kosa ni la match commissioner
Sasa kama ni match commissioner, yeye match commissioner anataka kumwambia meneja wa uwanja, bana, mimi ndo bosi wa huu mchezo, si ndio?
ndio ndio naomba hao waingie
Ambaye ni Salimu, ambaye match commissioner ni Salimu Singano kutokea Tanga, ndo match commissioner wa huu mechi ya dabi.
ndio ndio
Alipaswa kuwasiliana na meneja wa uwanja ambaye ni Milinde Maona.
ndio
Bana Milinde Maona, kesho tuna mechi ya dabi ya Kariakoo, mimi ndo bosi wa huu mchezo, mimi ndo match commissioner.
na mimi ndio kamishna wa mchezo huu ndio ndio
Simba watakuja kutrain hapo saa 1:15.
ndio ndio
Kwa hiyo uwapokee na uwape ushirikiano. Na sio hivyo tu, kwenye kutrain hapasi kwenda match commissioner peke yake, wanapaswa kwenda watu wengi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kuna usalama, wana train, kuna kila kitu kinafanyika pale.
ndio ndio kuna usalama, kuna nini,
Hii ni dabi ya Kariakoo, inapaswa kuwa very serious kuliko kawaida.
lakini hivi vitu ni kama vina utoto ndani yake, kama watu wameviarrange sijui. Yaani unaona wakati kuna mgagaziko huo, unaona kuna watu wako standby kufanya vurugu, na TFF wamekiri watu hao wamerekodiwa na wapo.
Ndio maana
Ina maana hawa watu walijipanga kuwazuia Simba wasifanye mazoezi. Ndio.
mimi waliozuia Simba kwa mujibu wa taarifa ya bodi ya ligi ilivyotoka, mimi sina shida nao, kwa sababu wao wamemzuia Simba kwa sababu meneja amesema hakuna taarifa.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo makomando inabidi wafanye kazi yao, au wanaitwa ama wanaojiita makomando.
Sasa mimi sijajua aliyezuia, aliyefunga geti ni komando, kwa sababu makomando wao walikuwa nje.
Ndio.
Yaani makomando hao wanaosema makomando wako nje ya geti, sio ndani ya geti, wako nje ya geti.
Ndio. Nje ya gate.
Sasa kama mtu yuko nje ya geti anakuzuiaje wewe? Yaani wewe uko nje, si ndio?
Ndio.
Labda nyumbani kwako pale Makua kwenye geti kuna watu wanakulinda ambao wewe hujawaajiri wala bodi haiwafahamu, si ndio?
Kwenye gate. Ndio. Au wafahamu. Ndio.
Wako nje wananizuia mimi, na mlinzi wako yuko kwa ndani, si ndio? Anasubiri oda kutoka kwako wewe. Bana bosi, kuna watu wako nje, niwafungulie? Unasema no, sina taarifa nao.
Niwafungulie.
Wale walinzi wako watafungua geti?
Hawawezi kufungua geti.
Wale makomando nje wanakuwa wanahusika nini?
Ukiangalia wanakuwa ni kama hawana hahusiki na chochote.
Hawahusiki chochote, lakini watahukumiwa kwa viashiria vya vurugu.
Ndio. Ya vurugu, okay.
Umenielewa vizuri?
Viashiria
Vya vurugu. Lakini hawa makomando hawakuhusika kumzuia Simba, ila kwa mujibu taarifa inasema kwamba hakukuwa na communication hapa katikati.
ndio.
Kwa maana yake mwenye communication ni nani?
Sasa
Match commissioner na timu ambayo ilikuwa inaenda kutrain kwenye ule uwanja.
ndio nasema jana wakati Simba wakizuiwa kutekeleza haki yao ya kikanuni kuelekea mchezo wa leo ambao sasa hivi tunazungumza, pengine tungeshajua kipi ni kipi, lakini leo tunaona mechi ikisogezwa mbele na ikitangazwa haipo, lakini Yanga wameingiza timu wakapokelewa kama kawaida na meneja wa uwanja huyo huyo atakuwepo humo na wengine wote watakuwepo. Lakini pia kama itoshi, tukaona na Yanga nao wakaweka squad yao, wakasema mchezo upo na squad yetu sisi line up, Diarra atadaka, Israel Mwenda yupo, Cedric Boka ataanza, Jobu naye ataanza, Baka naye yupo, Aucho ataanza, Max Nzengeli yupo, Duke Abuya naye ndani ya first 11, Dube naye ndani ya first 11, Pacome na Mzize wote wangeanza kwenye squad hii. Yanga paka wanaweka hii squad. Paka wanaweka hii squad. Maana yake nini kitaalamu hii Peter Pashe?
Kitaalamu maana yake
Maana yake mchezo haupo nao wanaweka squad.
ni kwamba hawakupokea barua ya bodi ya ligi.
Ndio.
Sasa bado makosa ni ya nani?
Ndio maana nasema hivi, kama ulipewa natumia neno kama.
Kama.
Natumia neno kama nieleweke.
Ndio.
Kama timu ya Yanga iliamua kuleta timu uwanjani, maana yake tunaassume kwamba hawakupata
Ndio. taarifa kama mchezo hakuna.
Hawakupata taarifa kama mchezo umeahirishwa.
Umeahirishwa.
Na kama walipata wakaamua kuja, wamefanya jeuri.
Kwa hiyo kama wamepata wamefanya wameamua kuja wamefanya jeuri, wanastahili pia, hilo ni kosa, wanastahili kuadhibiwa.
Kama wamepewa taarifa na wakaenda uwanjani, si ndio?
Ndio.
Manake wao ni juu ya mamlaka,
kwamba wana maamuzi wanayotaka wao,
kwamba sisi kwa mujibu wa kanuni yetu tulionayo, mechi ni saa 1. Tunapaswa kufika lisali 1:30 kabla ya mechi, tukafanye mazoezi, warm up kawaida, tuingize mechi uwanjani. Lakini kama bodi ya ligi imesema mechi imeahirishwa, si ndio?
Ndio.
Manake ukiona mechi imeahirishwa, manake Ahmed Arajiga ambaye alikuwa ni mwamuzi wa ule mchezo hata kuwepo, Match commissioner hata kuwepo.
Ndio. Ndio. Hata kuwepo.
Sasa wewe unapeleka timu ikaguliwe na nani? Sababu timu ikiingia uwanjani, mwamuzi wa mchezo ndio anapaswa kuikagua mechi.
Ndio. Hawapo, hawapo. Na hawapo, timu inakaguliwa na nani?
Na kama kweli kuna kanuni za kupata alama tatu, unapewa na nani na mwamuzi hayupo?
Ndio. Nalo swali la kujiuliza.
Ndio maana nakwambia hivi, kama walipata taarifa na hawajaenda, manake wao wako juu ya mamlaka.
Ndio. Ya mamlaka.
Lakini kama hawakupata, walikuwa sahihi.
Wako sahihi, eh?
Kwamba bana sisi hatujapata taarifa, hatujaiona, tumeamua kwenda kutimiza kanuni. Na Yanga wako sahihi. Kwa sababu Yanga wanajua mechi ni saa ngapi?
Saa 1.
Saa 1.
Ndio.
Muda wa mechi wamefika.
Wamepeleka kama timu mwenyeji.
Na kosa la pekee ambalo Yanga pengine wangeadhibiwa siku ya leo ni kupita geti lisilo rasmi.
Ndio.
Mimi nilikuwepo uwanjani kaka.
Ndio.
Nimetoka uwanjani jioni hii.
Ndio.
Niko pale kushuhudia taratibu za mchezo zinavyoenda.
Zinavyoenda.
Mimi taarifa ya bodi ya ligi inanikuta uwanjani. Niko uwanjani
tayari kwa kushuhudia Ndio.
kabumbu. Nimeshafika na vijana wangu.
Wapo standby.
Gari nimeipaki kabisa vizuri.
Ndio.
Hakuna shida. Lakini taarifa baada ya kutolewa zilionekana taarifa kutokea peji rasmi za maafisa habari wa Yanga wakisema mechi ipo pale pale.
Ndio. Wa Yanga Okay.
Yaani baada ya kutoka taarifa ya bodi ya ligi, wao wanasema kwamba mechi iko pale na watakuja.
Ndio. pale pale
Wakati wanakuja wamepitia geti D,
Ambalo sio rasmi.
Geti ambalo ukitoka tu uwanja wa Uhuru ndio ambao unapitia wao.
Ndio.
Maana kama kikanuni wamevunja kanuni Yanga kupita geti lisilo rasmi. Kwa kama ni kuadhibiwa, Yanga wataadhibiwa kwa kupita geti lisilo rasmi ambapo kikanuni ni kosa.
Aise, Yanga ni wajeuri eh?
Ndio maana kwambiaje?
Yanga vidume.
Mimi nilikuwepo uwanjani.
Ndio.
Na wakati basi linafika, mashabiki wa Young Africa walikuwa wengi nje.
Ndio. Ndio.
Kuna baadhi walikuwa ndani, waliacha kutoka kwa sababu walikuwa wanaamini timu lazima ije kutrain.
Ndio. Ndio.
Lakini wengine walikuwa wamejazana nje wakisubiri timu yao kuiona ikiingia uwanjani, kwa mujibu wa taarifa zilikuwa zinatolewa kwenye peji za maafisa habari wa Yanga.
Ndio. Ikiingia uwanjani. Ndio.
Na timu ikaingia.
Ndio.
Na imefanya warm up.
Ndio.
Baada ya warm up wamemaliza warm up yao, wakimaliza wakavaa nguo zao.
Ndio.
Kila mchezaji wa Yanga waliingia na basi wengi.
Ndio.
Lakini kila mmoja ni kama alituma gari yake.
Ndio.
Gari zimefika pale ikachukua wachezaji mmoja mmoja kwenye chuma yake kibati.
Ndio.
Nikisema kibati tunanielewa?
Mbio spidi.
Wakaondoka.
Ndio.
Sasa basi ni kujichomea mafuta bure kama mlipata taarifa afu mkaja. Maana mtaka kuonyesha kitu gani? Kwamba hamkupata taarifa?
Ndio.
Au bodi ya ligi walichelewa kuwapa taarifa? Au kitu gani ambacho mlikuwa mnakijenga kwenye taswira ya mpira wa Tanzania?
Ndio. Ndio.